Uongozi wa shule za Atlas Primary School Madare, Ubungo na Atlas Sekondari pamoja na kamati ya maandalizi ya siku ya Atlas Day inayojumlisha shule zote za Atlas, ambapo tutakuwa na matukio makubwa manne kwa maana ya Atlas Marathon, lakini pia tutakuwa na tukio la mahafali ya awali, msingi pamoja na sekondari, lakini pia tutakuwa tunasherekea siku ya wazazi, sherehe ya wazazi, kusherekea mafanikio makubwa ya watoto wao, jumuika pamoja na uongozi na wadau mbalimbali wa Atlas. Lakini pia ni siku ambayo ni siku ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, na sisi kama Atlas Mark Group ni wafuasi wa falsafa ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ni siku yetu ya muhimu sana. Ndugu waandishi wa habari, katika kufanikisha jambo hili muhimu, tunapenda kuwatangazia wadau na umma wa Tanzania kwamba sasa rasmi Atlas Day ambayo inajumuisha Atlas Schools Half Marathon, graduation, maonyesho ya vitu mbalimbali, michezo ya watoto, burudani kemkemu itafanyika katika viwanja vya Atlas Schools Madare, ambapo tutaanza saa 5 saa 11 alfajiri kwa mbio za Atlas Schools Half Marathon na baadaye kufuatiwa na mahafali yatakayoanza kuanzia saa 4 asubuhi na kuendelea pamoja na uwepo wa matukio mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, katika siku hiyo ya Atlas Day tutaanza na Atlas School Half Marathon ambapo tutakuwa na mbio za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5 ambapo mbio hizo zitaanza hapa hapa katika viwanja vya Atlas Madare na kuhitimishwa katika viwanja vya Atlas Madare, yani finishing point ni hapa hapa shuleni. Ndugu waandishi wa habari, lengo kuu la kuwa na mbio hizi kwa mwaka huu ni kuungana na serikali kuboresha mazingira kwa kizazi cha baadaye, kama kauli mbiu yetu kwa mwaka huu inavyosema, "Protect the nature, preserve the future", kwa maana ya kulinda asili na kuhifadhi wakati ujao. Vile vile, kwa kuzingatia maono ya Baba wa Taifa katika utunzaji wa mazingira, tumeamua kuja na kauli mbiu hii ili kuenzi kazi nzuri alizozifanya katika taifa letu, na tumejiandaa vyema, kwani marathon yetu ina mambo mengi ambayo yataendana na yale mazuri aliyotekeleza kipindi cha uhai wake. Marathon ya mwaka huu inalenga pia kuhamasisha amani, utulivu, mshikamano, umoja na hasa tunapoelekea kwenye kipindi muhimu cha uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 29 mwezi wa 10 2025, kama ambavyo tayari wote tunafahamu jambo hili muhimu ambalo liko mbele yetu. Ndugu waandishi wa habari, kwa wale wote watakaopenda kushiriki mbio hizi kwa kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21, basi wote mnakaribishwa na tachangia ada kidogo ya ushiriki ambayo ni shilingi 35,000 kwa mtu mmoja, na kwa kikundi cha watu wasiopungua 20 basi watapata punguzo ya asilimia 10, hivyo watachangia shilingi 31,500 tu. Baada ya kujisajili, mshiriki atapata fulana ya kukimbilia, mfuko yani kit bag, wristband, namba ya kukimbilia yani bib number, na pia njiani atapata huduma zote muhimu za kukimbia kama vile maji, matunda, huduma ya kwanza, wristband, na atakapomaliza mbio atapatiwa medali nzuri na viburudisho kama vile supu yenye viwango na nyama choma kutoka kwa watoa huduma mbalimbali ambao wamejiandaa kwa ajili ya jambo hili muhimu. Ndugu waandishi wa habari, katika kuhakikisha usalama wa wakimbiaji, kamati ya maandalizi imejipanga vizuri kabla na baada ya kuanza mbio kwa kupima vizuri umbali wa mbio zetu wa kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21 kwa kushirikiana na Chama cha Riadha Taifa RT na Chama cha Riadha Mkoa, na pia Kuweka vituo vya huduma vya kutosha, yani water points, ulinzi wa uhakika ambao utasimamiwa na jeshi la polisi pamoja na SGA Security. Ni vyema wakafanya usajili na kufika kuchukua vifaa vyao mapema, kwani mpaka sasa tumekwisha sajili washiriki zaidi ya 80%, ambapo lengo letu ni kuwa na washiriki zaidi ya 2000 watakaokimbia Atlas Schools Half Marathon. Tunategemea mbio yetu hii kuhudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo watoto, watu wazima, wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali, watu mashuhuri, kundi maalum na pia wageni rasmi kutoka maeneo mbalimbali. Tunategemea kuwa na wageni rasmi wakiwemo mawaziri, wabunge, mabalozi, wakuu wa mikoa na wilaya, wakuu wa taasisi, vyombo vya ulinzi na usalama, wakurugenzi, wadau wa Atlas Schools na shule rafiki. Kwa siku hiyo ya Atlas Day tutakuwa na ugeni wa jumla ya watu wasiopungua 10,000. Kwa kuzingatia usalama kwa adhara hii, tumejipanga kikamilifu kuhakikisha tunakuwa na ulinzi wa kutosha na pia huduma mbalimbali zenye viwango kwa ajili ya kuwahudumia wageni wetu waalikwa. Tutakuwa na sherehe za mahafali ya 20 ya shule za Atlas ambapo wanafunzi zaidi ya 700 watakuwa wakitunukiwa tuzo baada ya kuhitimu elimu yao, ikiwa ni pamoja na wahitimu wa nasare, yani awali, darasa la 7 na kidato cha 4. Wahitimu wetu kutoka katika shule zote tatu, Atlas Primary School Ubungo, Atlas Primary School Madare na Atlas Secondary Madare, watasherekea mahafali pamoja na wazazi wao kwa aina tofauti, kwani tunatarajia ushiriki wao katika marathon utachagizwa na tuzo mbalimbali ikiwemo medo, ambapo wanafunzi wanaweza kutunukiwa cheti na medo ya kukimbia marathon na ikawa kumbukumbu nzuri kwa wazazi pamoja na watoto. Ndugu waandishi wa habari, kwa mwaka huu tutakuwa na maonyesho ya bidhaa na vitu mbalimbali kutoka kwa wazazi na wanafunzi, ambapo umma wa Tanzania utapata kuona kazi mbalimbali zinazofanywa na wanafunzi wa shule zetu za Atlas na pia na wazazi wao. Kadhalika tutakuwa na michezo ya watoto, yani jumping castle, maigizo, speech, nyimbo, ngonjera na burudani kede kede kutoka kwa wanafunzi wa shule za Atlas. Ndugu waandishi wa habari, kwa kujali ushiriki wa wakimbiaji wa aina mbalimbali, kamati ya maandalizi imeandaa zawadi kwa washindi watano wa jinsia zote, yani jinsia ya kiume na kike, kwa mbio za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5 kwa watoto. Zawadi hizo zimeainishwa katika jedwali kama ifuatavyo. Mshindi wa kwanza wa kiume kwa kilomita 5 atapata zawadi ya shilingi 100,000, na mshindi wa kwanza wa kilomita 5 kwa jinsia ya kike pia atapata shilingi 100,000, na mshindi wa kwanza wa kike kwa kilomita 10 atapata shilingi 150,000, na vile vile kilomita 10 kwa jinsia ya kiume itakuwa ni kiasi hicho hicho. Na kwa wale ambao watashiriki na kuwa washindi wa kwanza kwa nafasi ya kilomita 21 kwa jinsia ya kike na kiume bado itakuwa ni zawadi ya shilingi 200,000. Na kwa nafasi ya mshindi wa pili kwa kilomita 5, mshindi wa kike na kiume wote watapata zawadi ya shilingi 75,000. Na kwa kilomita 10 kwa atakayekuwa mshindi katika jinsia ya kike na kiume wote pia zawadi yao ni shilingi 100,000. Na wale ambao watakuwa washindi kwenye nafasi ya second runner, kwa maana mshindi wa pili, Itakuwa ni shilingi 150,000 kwa jinsia ya kike na kiume. Lakini pia mshindi wa tatu kwa kilomita 5 itakuwa ni shilingi 50,000 na kilomita 10 kwa mshindi wa tatu itakuwa ni shilingi 75,000 na kwa kilomita 21 mshindi wa tatu itakuwa ni shilingi 100,000.